Uliyetesa maisha yake na ndoto yake, ufe kifo cha ghafla. Sio wewe peke yako eh? Eh? Sio wewe peke yako. Sio wewe peke yako eh? Umeanza kujitetea.
Yaani mtoto wangu
Wametaka mfe wote wachawi. Sasa unakufa kwanza wewe, wewe ndio kinara.
Hapana, hapana.
Ndio uliyesababisha madhara juu ya dada huyu.
Jina chanzo chembuko.
Chimbuko
Alikotoka.
alikotoka. Sasa hicho chanzo wewe ndio tunakujua wewe.
Hapana, mwanangu hakufai kumuoa, alifaa kuolewa na mtu mwingine. Tukaona tukaribu, tukamuunganisha na mwanangu.
Tulia, tulia, sogea huko. Eh? Mtoto wako akufaa kumuoa huyu. Naangalia na kamera.
Tulimuunganisha naye tu. Alifaa na mume wake sahihi. Waliongefika mbali. Hapana. Sio mimi peke yangu, tuko wengi.
Sio wewe peke yako. Mko wangapi sasa? Mko wangapi?
Mmoja ashakufa.
Mmoja ameshakufa, mwingine?
Wengine wapo.
Wengine wapo, mnasaidiana sasa. Wewe sasa hivi usiwatoki kitandani.
Niko hoi.
Uko hoi, umesha paralyze na kuparalyze.
Niko hoi, nitafuta simu yake nikampigia simu ili niongee naye nipate nafuu.
Ikawaje? Akapokea.
Akapokea, nitumie namba gani kumtafuta, yani kuongea naye angalau napata nafuu.
Ulitumia namba ngenye. Ukiongea naye unapata nafuu. Mbona wachawi walivyo? Yaani unampiga wewe mwenyewe alikuroga wewe, afa akitaka kupona inabidi akupigie wewe umhurumie. Ukimhurumia anapona.
Niko hoi.
Uko hoi.
Unajua hoi? Niko hoi.
Huyu mama ndiye alisababisha akaachika huyu mama kwa mwanamke, mwanaume. Yaani mtoto wake wa kiume alikuwa ni mme wa huyo mama.
Niko hoi.
Yaani yeye mtoto wako umemzaa, afu umemchagua kama ndiye atakuwa mme wako. Alafu yeye alipoingia kwenye hiyo ndoa akapigwa mitambari, akapeperushwa huyu. Kwa ameingilia ndoa ya watu. Ingilia ndoa ya watu. Mama amezaa mtoto afu ndo mme wake. Unaona maagano ya wachawi walivyo? Yaani wachawi ndo maagano yao. Yaani anamzaa mtoto wa kiume anasema yeye ndo atakuwa mke wangu, mume wangu huyu. Sasa alipokuja kujichanganya kuingia kwenye hiyo 18 ya hiyo ndoa, alikuwa kila siku anabadilishiwa rangi, leo ya bluu, kesho ya njano. Katengwa na mume wake, mume yuko kazini Kigoma, huyu kapeperushiwa Mwanza mateso, watoto hawahudumie mwenyewe. Ndio maagano anayafanya watu. Sasa unasikia tulivyoanza maombi hapa, nasikia yuko kitandani, yuko yeye ameparalyze huko, yuko hoi. Sasa ili apate nafuu endelee kuishi, anampigia simu yeye akimhurumia mkamwana, maana anajua chanzo cha matatizo yake ni mkamwana aliyekuwa amemloga. Umeelewa kitu eh? Kwa hiyo akikupigia simu anakuwa na unafuu. Unakuwa na unafuu.
Nilikuwa hoi.
Ulikuwa hoi, ulikuwa
Najua nikimpigia simu yangu hatapokea, nikamtumia wifi yake akampigia simu.
aha.
Alipopokea tu jamani, hiyo siku nikalala.
Ukalala usingizi.
Nikalala angalau niko hoi kwa sababu yake kila siku.
Kila siku.
Unanipiga jamani.
Mimi nakupigaje?
Na huyu mwanamke anabidi hata kama yuko kazini, hata kama ni saa 2 saa 3 anakuja kanisani.
Okay.
Bidii yake inaniua.
Bidii yake inakuua.
Bidii yake inaniua kuja kanisani kila siku.
Bidii ya kuja kanisani inakuua.
Inaniua.
Sasa unaenda kumalizika.
Wewe ndio ulimpatia kazi, alipopata tu kazi hivi, miguu haizi vaa viatu. Yaani shida ni wewe, alipopata kazi.
Shida ni mimi, shida yangu mimi ni nini?
Ulimpatia kazi.
Nimempatia kazi.
Uliomba akapewa kazi, na kila siku tunamtoa kazini, anakuja hapo unamwombea, ukitamka hivi anaitwa mbio kwa sababu yeye ni mfanyakazi bora.
Sio mimi, ni Mungu ndiye aliyempa, Mungu ndiye alimpa.
Hatupendi.
Ampendi na wauma.
Hatupendi. Huyu mwanamke ana akili, ana bidii.
Ampendi. Ana bidii kazini.
Wewe angalia tuseme anaishi.
Okay.
Hatutaki.
Amtaki.
Anaishi nyumba ya milioni 2 kwa mwaka. Hatutaki, anaona vitu vya thamani ndani.
Amtaki. Nataka aishi nyumba ya udongo, ya tope.
Hatutaki. Hatutaki, anasomesha watoto peke yake. Hatutaki.
Amtaki.
Hatutaki kwa sababu yako, kwa sababu yako.
Mimi kosa langu ni lipi?
Wewe ndio shida unamwombea. Wewe na Pastor Clinton.
Mimi ndio shida. Okay.
Wewe ndio shida na Pastor Clinton na mama mchungaji.
Okay. Okay.
Wewe, yani madhabahu. Yani wewe.
Okay. Kama mnatuchukia siku hizi. Okay, tutazidi kuwaombea watu wa Mungu ili wapone, ili wavuke.
Mama yangu. Nakufa.
Sasa mwezi wa 5 usivuke, mwezi wa 6 usivuke. Umeshaua watu, umeshatesa watu wote, tunakunyonga ufie kitandani hapo. Kwa jina la Yesu Kristo. Chia maisha yake huyu dada na ndoa yake. Kuanzia sasa jivue ndani yake, ondoka.
Ndoa yake hairudi. Hairudi hata mfanyaje, ni tushachukua siku nyingi, miaka 30.
Miaka 30 imefunga ndoa yake. Inarudi hiyo.
Hairudi.
Inarudi vizuri hiyo.
Aoleke kwingine.
Inarudi vizuri.
Ataoleka kwingine.
Hawezi kuolewa kwingine, anamsubiri mume wake.
Kweli?
Anamsubiri mume wake. Yaani utakapokufa ndo ana nani? Mwezi wa 6.
Anarudi kweli.
Anarudi kweli. Umeshaona eh? Ona anacheki kwenye vioo vyake hapo.
Anarudi muda sio mrefu, yuko njiani, naona anapanda gari.
Unaona anapanda gari, anakuja Mwanza.
Gari anakuja, anamfikiria mke wake.
Na nimeshamwambia tangu juzi kwamba mume wako nimeona anapanda gari anakuja.
Anakuja, anaenda kuungana, unakuwa
Wanaenda kuungana, inakuuma. Mume wako akakuacha akamrudia mke wake. Inakuuma. Kwa jina la Yesu Kristo ufe kwa moto. Kwa jina la Yesu Kristo. Usisimame tena, usiwe na nguvu tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen.